Ambao wanajiuliza mchezo ni leo Tanzania dhidi ya Morocco ama Morocco dhidi ya Tanzania, mchezo ni leo ama ni kesho?
Okay? Kwa maana ya muda au?
Unajua, yes, kwa maana ya muda wa mchezo.
Yani manake hapo najua gagaziko ni muda.
Mfano BK tochi kwa Kiswahili inaitwaje?
Tochi. Inaitwa tochi tu. Au inaitwaje? Kwani tochi inaitwaje? Mimi sijajua Kiswahili inaitwaje. Hebu leo mnisaidie.
Tochi kwa Kiswahili inaitwaje?
Sio sijui kimwilika nini? Nini?
Huwa ina jina lake la Kiswahili. Ina jina lake la Kiswahili. Sasa ukiwakamata wa Tanzania 10 sasa hivi, ukiwauliza hii inaitwaje, watakwambia tochi.
Ukiwauliza tochi.
Kwa maana kuna mazingira fulani ambayo tumekopi ile lugha ambayo sio lugha mama, tukaibadilisha kuwa maisha ya kila siku ya kawaida.
Yetu.
Sasa mtu mwingine amezoea ukimwambia kesho, yeye anafahamu ikishafika asubuhi, yani ile tarehe 26 saa 1 asubuhi ndo anajua kesho.
Ndio kesho hiyo. Ndio kesho. Wakati siku kwa siku zinabadilika mara mbili. Siku inabadilika mara mbili kwa siku moja.
Uko sahihi.
Manake ikifika saa 12 jioni Kiarabu ni siku hiyo.
Ni siku
Ndio.
Twende hii
Na siku ya kizungu ni saa 6.
kwa sababu
Siku ya kizungu ni saa 6 ya usiku. Siku imebadilika. Tunazungumza kesho. Lakini ikifika saa 12 ya jioni ni siku nyingine.
sasa kwa kuwa dini yetu sio ya Kiarabu wala sio ya Kizungu,
hata dini yetu, kwa sababu siku tunamaliza, tushamaliza, tumeshaswali Isha.
sisi
Siku imekwisha.
Ali Mohamed,
Jua likinani tu saa 12 kaka.
jua likishazama, jua yani wakati
Nyingine
Ni siku hiyo. Hiyo ni siku.
unafuturu, sawa, wakati unafuturu
mnazimezesha watu. Jamani msikilizaji, hawa walioko hapa ndani sio wanajimu. Hawa ni watu walikuja hapa kuzungumzia michezo kiufundi.
Sawa, sawa.
Twendeni.
Sawa.
mchezo kwa hapa nyumbani Tanzania
Mnajitia ushea haya hapa.
ama kwa saa za Afrika Mashariki na Kati itakuwa ni majira ya saa 6:30 sawa sawa na kesho. Hata ukiangalia kupitia SportPesa, wale wazee wa kubashiri, ufafanuzi umekwisha kutolewa.
Ndio.
Kwa saa za Morocco ni saa 4 za usiku hii leo, lakini kwa sababu Morocco tumepishana nao masaa mawili
Tumepishana nao masaa mawili, manake ni saa 6.
na nusu, yes, saa 6:30.
Manake saa 6 hiyo na nusu
Sasa kwa mujibu wa kalenda
wa huku, manake mchezo kama ingekuwa ni huku ni saa 3:30 manake.
uko sahihi. Kwa mujibu wa kalenda ambayo tunaishi nayo, dunia inavyokwenda ni siku nyingine, kwa maana ya hata ukiangalia kwenye live score, maana yake ukiangalia leo hakuna huo mchezo unaochezwa utaona, lakini ukiingia tomorrow ndo unakutana na mchezo wa Tanzania na Morocco, ama tuweke sawa Morocco dhidi ya Tanzania.
Ndio. Ni siku nyingine tena. Unaochezwa. Maana utauona kesho na Morocco.
Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anatusikiliza hivi sasa, kwa maana ya utaratibu ambao tumejizoesha, mchezo ni leo saa 6 za usiku, lakini kwa mujibu wa kuelewa zaidi mchezo huu unapigwa kesho
Tanzania, yes. Saa 6 usiku unachezwa saa 4, saa 3:30 kwa saa za Afrika. Si masaa mawili na nusu.
Unapeleka mbele.
no, yani kwa saa za Morocco ni saa 4 kamili za usiku. Saa za Morocco ni saa 4 za usiku leo, ambao bado itakuwa ni tarehe 25 leo, lakini huku kwetu Afrika Mashariki na Kati ni siku ya pili ambao ni tarehe 26, kwa sababu tarehe huwa inabadilika saa 6 usiku.
Ni saa 4 ambapo hapa yes, yes 25 ni siku ya pili ambayo muda umeshabadilika. Na
Kwa hiyo watu wao unawashaurije huko SportPesa watu wa betting?
kwa sheria za mchezo wa mpira wa miguu inapofika saa 4 hapo kama mchezo haujaanza, manake hairuhusiwi mchezo tena kufanyaje?
Kuchezwa
Kuchezwa, kwa sababu itakuwa ni siku
nyingine, lakini Morocco wana sababu ambao wameweza kuitoa, kwa sababu kule mpaka waswali salatu tarawih imalizike, na ndio maana unaona hata ligi ya
isha na nini.
Na wale tarawih yao lazima waweke na hizo wote.
Zanzibar muhimu, na hata Zanzibar ligi yao mara nyingi wanakuwa wanasimamisha ligi kupisha mwezi mtukufu, na ukiangalia msimu huu Kwaresma imeingia humo, lakini pia Ramadhani imeingia humo, kwa ule uchovu mchana wachezaji wamefunga.
Yes, kwa sababu kupisha mwezi ndio.
Kwa hiyo Morocco wamezingatia vitu hivyo, na ndio maana mchezo huu ukawa unapigwa usiku hivyo, kwa maana kule kwao saa 4 wanakuwa wamemalizana masuala ya ibada mbalimbali ambazo zinahusika za usiku, na wakaopti mchezo kufanyika majira ya saa 4.
Na
Kwa huku kwetu sababu tunazidiana masaa 2.5, huku kwetu itakuwa ni saa 6:30.
maana ni saa 6 hiyo.
Kwa hiyo inawezekana ukala daku ukaenda kuangalia mechi ama ukatoka kwenye mechi.
Ndio kala dako. Mchezo ukiisha manake ni saa 8 unakula dako.
Yes, ndio ukala daku. Ni saa 8 unakula daku maisha.
Simama kiamu tulail, siku imekwisha.
Yes.
Lakini kikubwa zaidi ni maandalizi. Nimemsikia captain msaidizi Simon Msuva anazungumza hali ya hewa
Tutatoka.
Ya, nimesikia kizungumza baridi.
imekuwa ni changamoto kwa namna moja ama nyingine, lakini kwa kiasi fulani mwili wa mwanadamu masaa 48 una adapt kitu kulingana na mazingira husika.
Baridi, yes. Una adapt kitu.
Kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza, manake yeye ana experience, tunafahamu amecheza sana Wydad Casablanca ya inayoshiriki ligi kuu nchini Morocco. Kwa hiyo akizungumza Simon Msuva hazungumzi tu hivi hivi, isipokuwa anazungumza kwa sababu ni kitu ambacho ameki-experience. Wachezaji wenzake wanapaswa kumsikiliza kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza pale, lakini pia hata Selemani Mwalimu yuko pale pale na Wydad Casablanca. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao pengine wanaweza wakawa motivate wachezaji wengine kusema kwamba hiki ambacho mnakiona hivi sasa hakiwezi kuwa cha moja kwa moja. Muda si mrefu, hata sisi wenyewe wakati tuna join ligi ya Morocco tulikumbana na changamoto kama hizi, na nafikiri hata vyakula, session ya mazoezi inawezekana ikazingatia sana mazingira haya ya hali ya hewa, ili kusudi wachezaji wasipate ule ubaridi. Kulingana na baridi, hali ya hewa ni baridi. Tutakuja kuangalia baadaye ndani ya Sports Junction, ikiwa ni muda mchache zaidi kuelekea muda wa mchezo, kuangalia nyuzi joto zinasomaje, na huku kwetu mwisho kabisa nyuzi joto kiwango cha juu huwa ni kiasi gani.
Ndio.
Kisha wataalamu wetu watatuambia kwamba nini ambacho kinaweza kikajiri baada ya kugundua kwamba hizo nyuzi joto zitakuwa kwa kiwango gani hii leo Morocco, ikiwa ni kuelekea muda mchache kuelekea siku ya mchezo. Lakini
Taarifa za kitabibu, hatuna majeraha yoyote.
Kwa taarifa tumepenyezewa kwamba huko timu yetu ya taifa imezuiliwa kufanya mazoezi huko Morocco.
taarifa za kitabibu, kila kitu kiko bie. Hakuna mchezaji ambaye ana injury, kwa maana wale ambao wameitwa kikosi cha timu ya taifa wote wako fiti na wote wako tayari kwa ajili ya mchezo wa hapo kesho, wote wanaohitaji mchezo. Na Hemedi Morocco pamoja na Juma Mgunda,
Julio.
Julio Kiweru, wote wana machaguo yale ambayo waliopti kuwaita. Hakuna excuse yoyote kuelekea mchezo huo, ni wao tu namna gani ambavyo wanaweza wakipanga hicho kikosi ili kusudi kuweza kupata walau alama moja kulingana na msimamo kundi ambavyo jinsi ambavyo umekaa. Nafikiri kiufundi zaidi vikosi, prediction na mambo mengine kulingana na nini ambacho tunakihitaji, kwa sababu kuna sare and then kuna kushinda. Ikitokea basi ndo matokeo yale mengine ya aina tatu ambayo ni kupoteza. Kwa hiyo nafikiri baadaye mfumo gani ambao utafaa tutazungumza vizuri sana katika ukamilifu wa dakika 120 za Sports Junction. Tutazungumza kile kitu tutaweka clear. Lakini jana kulikuwa na jambo pale Singida Black Star walikuwa wanatambulisha uwanja wao wa Airtel Stadium.
Yes.
Comment nyingi za watu zimekuwa ni uwanja ulikuwa bado haujawa tayari kwa ajili ya kutumika katika michezo ya NBC Premier League.
Hoja tayari. Ndio.
Lakini mimi neno langu inawezekana nikawa niko sahihi na wale ambao wanasema uwanja ulikuwa bado haujafikia zile standard za kuweza kutambulishwa katika mazingira ya ukubwa kama ambavyo ilifanyika hapo jana, kwa sababu ni uwanja ambao viwanja vya vile viko vingi hapa Kilimani, uwanja hapo Dodoma Kilimani hapo, lakini yes, isipokuwa huu umekosa tu fence na kumwagilizia maji kijani kikae.
Ni sawa na ule fensi na vitu vingine. Ukaekwa katika ubora wa
Tena huu hapa kwa sababu uwanja wa Kilimani kuna viwanja viwili katika lile eneo. Kuna ule uwanja mkubwa afu kuna huu uwanja mwingine.
uwanja mdogo
Kwa hiyo inawezekana huu uwanja mkubwa ukawa ni uwanja ambapo Dodoma Jiji wanafanya mazoezi mara kwa mara.
kwa ni bora zaidi.
Inawezekana ukazungusha uzio ukawa uwanja wa mechi, alafu huu mwingine ukawa uwanja wa mazoezi. Tofauti na pale, nenda Bunju. Bunju kuna viwanja vitatu mpaka vinne. Kuna kiwanja cha senior ambao ni Simba wanafanya mazoezi senior, lakini kuna Simba Queens ambao mle mle Bunju wanafanya, lakini kuna Simba ya vijana wale wa kiume wanafanya mle mle Bunju.
Nyasi bandia.
Kwa ni uzio tu. Kwa wakati mwingine kinachoshindikana kwa Yanga na Simba kuvifanya hivi viwanja, mfano kama KMC Complex, sio Azam Complex, sio Yanga na Simba wana mashabiki wengi na wao wanategemea sana hizo gate collection, viingilio vya uwanjani. Wote na mashabiki, uwanja na mashabiki 3,000 utapata kitu gani? Lakini level ya Singida Black Star, level ya timu nyingine KMC, level ya timu za kawaida Dodoma Jiji, Coastal Union, zenyewe mechi hizi za kawaida Inawezekana usikute hata mashabiki 5,000.
Dodoma Jiji, Coastal Union ni sahihi. Yes.
Yaani unawezekana ukawatafuta kwa tochi, lakini Yanga na Simba zikiwa zinahusisha mashabiki tena kama hizi mechi za mkoani, Yanga wamekuja hapa kwenye uwanja wa CCM Jamhuri, Simba wamekuja full house, uwanja umejaa katika ukamilifu wake. Lakini tunaenda katazame labda Coast wanacheza na Dodoma Jiji, mabenchi mengine yanabaki yako empty kabisa. Kwa hiyo Singida Black Star ule uwanja kama wakiukamilisha itakuwa ni sehemu nzuri kwa upande wao, kwa maana ya mashabiki kwa ule uwanja inawezekana wakawa wanaenea vizuri na pengine hauwezi hata kujaa labda hizo mechi zinazojumuisha labda Singida dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam FC, dhidi ya Simba. Lakini kwa pale walipoanzia kwangu mimi nawapa kongole, ingawa kwa kiwango fulani si wapi ile asilimia kubwa sana, kwa sababu uwanja una mapungufu mengi kweli kweli, ukizingatia matakwa ya kanuni, manake uwanja hauna jukwaa hata moja, VIP hakuna. Mfano mvua ilianza kunyesha jana, sio mgeni rasmi, namna treatment zilivyo, unaona kabisa uwanja bado ulikuwa pengine kwa sababu ligi imesalia na mechi takriban 7 mpaka 8, kwa wangekaa kimya hiki kipindi ligi malizike.
Wakati msimu mpya ukianza na wao wanaanza na jambo lao.
Yes, msimu mpya ukianza na wao wanaanza na jambo lao. Hata Singida Black Star Day, Singida Day, Singida Big Day wangeufanyia kwenye ule uwanja wakafanya mwangekuwa kubwa zaidi, kwa sababu hata pitch yenyewe bado kuna kazi kubwa sana ya kufanya.
Yeah. Yes, wangefanya pamoja ingependeza zaidi. Yes.